Kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania, eneo la Mtwango. Hapa ndipo kumeshuhudiwa maelfu ya Watanzania waliomiminika kushuhudia safari ya mwisho ya Dr. Anton Mwinami maarufu kwa jina la Dr. Mwandulami. Baadhi wameeleza jinsi walivyoishi naye enzi uhai ungalipo.
Ni ushujaa wa Mwandulami tulivyokuwa tumeungana kwa pamoja. Inakuwa mkoa wa Njombe sasa. Mimi nilikuwa makamu wa mwenyekiti mkoa wa Njombe, Mzee Ugenge wa Ngeng'ombe kama kwa mwenyekiti. Ndulami tumeshirikiana katika mkoa wa Njombe kudhibiti kila mikoa amani ya Tanzania. Nashukuru sana, Mungu amuweke alale mahala pema.
Kuelimisha watu, shughuli zote tukipata shida kule lazima nakuja, ndio maana sisi tumekuja. Asanteni sana.
Si uraiani pekee, serikali pia inatambua mchango aliutoa katika kipindi cha uhai wake.
Anza kwa kupanga. Tumepanga kwa muda mrefu kwenye majengo ya Dr. Mwandulami. Tunamshukuru sana ndugu yetu huyu, alikuwa ni mpambanaji, amejenga majengo mengi kwenye mji wetu wa Makambako na watu wengi wamepanga kwake.
Na kwa kuenzi mchango wake, serikali ya wilaya imeamua kutambua rasmi kaburi lake kuwa miongoni mwa vivutio vya utalii ndani ya mkoa wa Njombe.
Pale ambapo atakapozikwa katika kaburi lake itakuwa ni miongoni mwa vivutio vya utalii vya halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Mpango wa serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na mataifa mengine ulikuwa ni kumfanya Dr. Mwandulami kuwa kuhani wa tiba asili barani Afrika, hii ikiwa ni kumtambua mchango wake aliotoa si tu kwa Tanzania bali hata yale mataifa ya nje.
Tuliweza kukutana na mwanasheria wa mkoa huu wa Njombe kwa kutizama hizo taratibu aweze kuwa kuhani wa tiba asili barani Afrika, ambapo tukio hilo amefariki kabla likiwa halijatimia, lakini lilikuwa likiratibiwa kuwaleta viongozi kutoka mataifa mbalimbali kama South Africa, Nigeria, Falme za Kiarabu na nchi nyingine za Afrika ili kujenga msingi imara, kwa sababu hapa kwake kupitia tiba asili aliweza kuitangaza nchi yetu ya Tanzania katika mataifa mbalimbali.
Na mtazamaji, baada ya zoezi la salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali na hatimaye mwili wa Dr. Anthony Mwandulami umeweza kupumzishwa katika kaburi hili ambalo umeweza kujionea ni chini ya ardhi umbali wa takriban mita 100, eneo ambalo yeye mwenyewe alipendekeza kwamba pindi tu umauti utakapomkuta basi aweze kupumzishwa hapa.